Nyanja TV habari.
Jeshi la Polisi wilaya ya Musoma kupitia mkaguzi msaidizi Afande Hamisi Samuel Hamisi wa kata ya Lwamlimi manispaa ya Musoma ameendelea kutoa elimu ya kuzuia na kutanzua uhalifu katika mtaa wa Songambele kata ya Lwamlimi iliyopo manispaa ya Musoma, ambapo amezungumzia mambo mbalimbali yanayohusu uhalifu na kupinga vitendo vya ukatili katika kata hiyo.
Wewe umeibiwa kuku lakini hutaki kuja kutoa taarifa kituo cha polisi. Sasa sisi tutajulia wapi? Lakini ambavyo unabaki nalo hilo, mwizi unamfahamu kwa sababu wezi ni watoto wetu wanaotoka katika mtaa wetu huu huu. Mwizi ni mtoto wa mzee Simba. Akiiba kuku hutaki kumpeleka kituo cha polisi kwa sababu ni mjomba wako, ni mtoto wa mjomba wako. Tukimkamata tukimpeleka kituo cha polisi pale, hapo ndio imeishia hapo. Tukikwambia njoo twende mahakamani, tumfikishe huyu mtuhumiwa mahakamani angalau afungwe, hauji kituoni. Tukikukazia, tukimpeleka mahakamani, siku ya kwanza tu mtuhumiwa amesomewa shtaka, hautarudi tena mahakamani. Yule mtuhumiwa anaachiwa, wanaendelea kujaa wapi? Mtaani. Kama tumeamua kweli kumaliza uhalifu, lazima tushirikiane na jeshi la polisi, twende tukatoe ushahidi mahakamani ili watuhumiwa wafungwe, watuhumiwa wachukuliwe nini hatua. Lakini unaibiwa sasa hivi hapa, kuku ameingia kwa jirani, unamjua kabisa jirani ndiye kachinja kuku wangu, alafu umekaa kimya, hautaki kutoa taarifa. Yaani yule mtu anavizia tena kuku mwingine afanyeje? Aingie apate kitoweo, huku wewe unaumia. Na kuku sasa hivi ni gharama, kumlisha kuku ni gharama. Lakini tumeona vikundi vya ulinzi shirikishi hivi ili vitusaidie. Lakini kuna watu wengine wanatokea wanawapigia yowe walinzi shirikishi. Yaani kitu cha ajabu kabisa. Anafahamu mtoto wa fulani ni mlinzi shirikishi, amefika pale anampigia yowe. Mimi nakwambia wewe piga yowe tukukamate. Hapo umejaribu kuua. Unapompigia mtu yowe afu hana hatia, wananchi wakija wakamuumiza, hilo la kwako. Mlinzi shirikishi anajitambulisha, mimi ni mlinzi shirikishi. Amekuja na risiti, anachangisha hela, amekuja na risiti, kitabu cha risiti, lakini bado unamtukana. Alafu ukiibiwa kuku unakuja kulalamika kwamba hakuna ulinzi shirikishi au hakuna ulinzi katika eneo letu. Kwa mimi niwaombe wananchi tushirikiane. Hakuna ulinzi ambao unafanyika wa mtu mmoja. Yaani mimi polisi, mimi mwenyewe siwezi kufanyaje kumaliza uhalifu. Lakini wananchi mkiamua kwamba uhalifu huu uishi, unaisha. Kwa sababu watoto wanaofanya matukio ni wa kwetu. Umefanyiwa tukio, njoo kituoni ripoti. Hata kama umeibiwa kuku mmoja, njoo kituoni, toa taarifa. Mimi aliyeniibia kuku wangu ni mtu fulani, twende tumkamate, tumpeleke mahakamani, achukuliwe hatua. Hapo wizi utaisha. Lakini mkiacha kutoa taarifa, hamji mahakamani kutoa ushahidi, hamji polisi kutoa taarifa, bado wahalifu wanazidi kukaa nini? Kukaa mtaani, wanazidi kuendelea, wanazidi kukua, kwa sababu wananchi hamjaamua nini? Uhalifu uishi. Kwa tushirikiane na vikundi vya ulinzi shirikishi, tutoe taarifa. Nimeshasema toa taarifa kituo cha polisi, toa taarifa kwa walinzi shirikishi, toa taarifa kwa polisi kata, toa taarifa kwa mwenyekiti. Lakini kila siku nataja namba za viongozi wa polisi. Kama unaogopa kumpigia kiongozi wa polisi, lakini kuna mkuu wa wilaya, kuna mkurugenzi, kuna dasi, una namba yake, unampigia simu, unamwambia sehemu fulani kuna tukio, tunaomba msaada. Lile tukio lako litafanyaje? Litashughulikiwa mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo tukitoa ushahidi mahakamani, hakuna mwizi atakayerudia kuiba. Tukitoa taarifa kituoni, hakuna mhalifu atakayefanyaje? Atakayerudia tena. Lakini matukio yanatokea, si umeona mama amekaa pale, lakini anajua wahalifu wanavuta bangi sehemu fulani. Hajawahi kutoa taarifa kituo cha polisi, hajawahi kutoa taarifa hata kwa mwenyekiti, hajawahi kutoa taarifa hata kwa walinzi shirikishi kwamba walinzi shirikishi mupite haya maeneo, kuna wahalifu wanakaa hapa. Sisi tutajuaje? Kwa mimi nimesema kitu cha kwanza ni kutoa taarifa mapema ili tuweze kuyashughulikia matukio. Hapa tutakaa salama. Na ndio maana unaona sasa hivi yale matukio makubwa yote yamepungua.
Hakuna masuala ya uvunjaji, kwa sababu hawa vijana ambao wanafanya nini? Wanafanya kazi usiku. Kwa hiyo mimi niwaombe tupunguze malalamiko, tufanye vitendo. Hapo ndipo tutamaliza uhalifu.
Juma Simba ni mwenyekiti wa mtaa wa Songambele akizungumzia suala la ulinzi na usalama katika mtaa yote ya Songambele na pia akaongelea suala la uzururaji wa watoto nyakati za usiku. Juma Simba ni mwenyekiti wa mtaa wa Songambele akazungumzia suala la ulinzi na usalama katika mitaa yote ya Songambele na pia akaongelea suala zima la uzururaji wa watoto nyakati za usiku.
Kwa majina yangu mimi naitwa Juma Simba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Songambele. Ndugu zanguni, yote tuliyoyazungumza hapa ni ya kujenga, na lengo letu ni moja, ni kuhakikisha Songambele yetu inakuwa salama. Songambele itakuwa salama kama mimi na wewe tutakubali Songambele iwe salama. Lakini kama watakubali wachache Songambele iwe salama, walio wengi wakashindwa kukubali, haitakuwa salama. Sasa basi, leo tumekuja kuwatambulisha vijana wetu wa vikundi shirikishi walinzi. Vijana hawa inatakiwa tuwatambue pande zote mbili, gorofani na zahanati. Ili tuwe na mafanikio, tuwatumie vijana hawa, tuhakikishe wanatutengenezea mazingira kukaa vizuri kwa ajili ya ulinzi na usalama katika mtaa wetu. Sasa basi, na mimi niseme ya kwangu. Sisi tuna majumba yetu ambayo tumeyajenga kwa ajili ya biashara, hasusani wanaopangisha. Chonde chonde, tuwaombe mtu yoyote anayempangisha mtu nyumbani kwake ahakikishe mteja wake anakuja na barua ya utambulisho kula alikotokea na ilete kwenye ofisi yetu ya serikali ya mtaa. Walio wengi wanapangisha watu humu, unashangaa tu ni mtu yuko kwa Juma Simba, lakini hujui anaitwa nani na anatokea wapi. Tunapelekea kutengeneza uhalifu kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kupitia kikao hiki ni waombeni ndugu zanguni, hasa hususan wananchi wa mtaa wa Songambele, tuhakikishe wapangaji wetu wanaleta taarifa zao kwenye ofisi yetu ya serikali ya mtaa. Swala lingine ni swala la utupaji wa takataka hovyo. Unajua takataka unatembea zimezagaa kila mahali. Mheshimiwa mtendaji, nikuombe kitu kimoja. Tuna kikundi chetu ambacho kinajishirikisha kwa ajili ya swala la utupaji la ukusanyaji takataka, hasusan kikundi kile kinachokwenda kuelimisha wananchi kifanye hiyo kazi na kipite na wananchi waelewe kikundi kile kipo, kitatusaidia. Na tulisema chini ya gorofa hapo chini, wananchi chukueni takataka pelekeni pale, kuna dampo liko pale, pelekeni pale. Then vipo vikundi kwenye kata yetu ya Lwamlimi watakuja kuchukua takataka pale. Lakini utupaji wa takataka barabarani kwenye miji ya watu sio ustaarabu mzuri. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu wananchi, tutumie utaratibu mzuri ambao utatuwezesha sisi kuwa salama katika mazingira yetu. Swala lingine ni swala la uzururaji wa watoto. Hivi kweli wewe mzazi, mtoto wako mpaka saa 2, saa 3, saa 4 yuko senti. Wewe mzazi uko nyumbani kama afande alivyosema hapa, wewe ndio unamfungulia. Sio jambo zuri. Hilo swala linapelekea watoto wetu kutokuwa na discipline, wala hawawezi kukuheshimu wewe mzazi, kwa sababu wewe mzazi ndio unapelekea kulea ugonjwa wa namna hiyo, inapelekea mpaka watu kupata shida. Baadaye mnaanza kuilaumu serikali. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niwaombe tu hayo magari ambayo mama, tunakushukuru kwa kutupa taarifa madam, hayo magari ambayo yanakwenda kuonekana yanakaa mazingira hayo, tutayafuatilia na kujua magari yale yanakwenda kufanya nini pale. Swala lingine mtendaji, mimi nikuombe, vichaka hivi ambavyo vinaonekana kuleta shida mazingira hayo, sasa tumekwisha andika barua nyingi sana kwenda kwa padri hapa, lakini naona majibu yake hatupati majibu ambayo ni mazuri. Sasa nikuombe, andika barua kwenda kwa askofu. Tulipewa utaratibu mzuri, tuandike barua kwenda kwa askofu kwenye ofisi yake. Tutakapoifikisha pale, swala la usafi mazingira hayo, hatuwezi kuwachukua wananchi wetu kwenda kukata mikonge pale kwa ajili ya kusafishia watu na wakati watu wapo. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya, tuandike barua, tumwambie askofu, padiri wake ameshindwa kutusaidia, askofu atusaidie. Litakuwa ni jambo zuri, sio sisi eneo lile, sisi tualike wananchi waende kufanya maendeleo pale.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, na kama itashindikana, basi askofu atoe taarifa kwamba sisi tumeshindwa, wananchi wachukue au serikali ichukue eneo lile liweze kufanyiwa usafi ili kuhakikisha usalama wetu uwe mzuri.
Pia mtendaji wa mtaa huo Bi Rebecca Elias akakazia suala la lishe ambayo ni ajenda ya kitaifa.
Rebecca Gregory Elias ni mtendaji wa mtaa wa Songambele. Kwa hiyo ili swala la ulinzi limeshaongelewa sana.
Rudia kidogo, nimesikia Elias.
Haya mengine tunaenda kwenye ajenda ya mengineyo kwa ruhusa ya mwenyekiti. Ajenda inayozungumzia kwa mengineyo ni swala la lishe. Lishe mashuleni jamani. Hapa nimesikia dada analalamika wazazi wampikie watoto shuleni wanaenda kuiba madeli ya mandazi. Matokeo yake watoto watakuwa wezi. Lakini serikali imeweka utaratibu mzuri shuleni kuchangia lishe, angalau watoto wapate mlo hata mara moja angalau, ili akili zao zikae sawa. Lakini kuna watu ambao ni wakaidi wazazi. Mzazi toka muhula umeanza hajachangia hata mwezi mmoja. Na nisha kwa wazazi ambao watoto wao wanasoma hapo Songambele, hata shule nyingine utaratibu ni huo huo, shule zote Tanzania. Hii lishe ipo na ipo kitaratibu wa sheria. Kwa yule na sheria ya lishe ipo wazi kwa yule ambaye anakaidi kuchangia shuleni. Kwa hiyo wale wazazi ambao hawajachangia hapa, nimeshaletewa majina ofisini na nimewaandikia wito zaidi ya mara mbili. Wamefika wazazi wawili tu. Sasa hapo kinachoendelea hapo, hatua inayofuatia ni utekelezaji sheria kale. Wanataka kama tunabembelezana vile, hatua zinachukuliwa. Ukija kufuatwa na mgambo usiulize ni nini, utaenda kulipia hiyo mchango mahakamani au polisi au kwa mkuu wa wilaya. Kama utashinda utaona sasa hiyo utashinda kulipia 10,000 kule kwa muhula mmoja, ukalipia 300,000 kwa mtoto wako wewe mwenyewe uliyemzaa, unashinda kumlipia nini lishe shuleni. Kwa hiyo hapo wazazi, naombeni tuwe makini, wale ambao hawajalipia kuanzia leo wakalipie lishe.
Nao wakazi wa kata ya Rwamlimi mtaa Songambele wakatoa madhira wanayokumbana nayo.
Juzi kuna mama mmoja ameibiwa dumu la mandazi saa 4 asubuhi. Mama Asha pale, dumu la mandazi, watoto wameiba mandazi, wameenda pale polini wamekula, wametupa na ile deli, wameondoka, wamevaa nguo za shule. Nilikuwa naomba tujitahidi tuwapikie watoto wetu hata uji asubuhi, waende shule, kuna kitu tumboni, wanashindwa kukaa madarasani kwa sababu wanajisikia njaa, mwisho wake wanatuibia.
Wamekata dish la TV nyumbani kwangu uwani kule. Nikamuita barozi na akaja kaangalia kilichobaki ile nusu, nikamuita mtu akachimbua na mlingoti wake nikaingiza ndani. Juzi kushinda jana, kuna sehemu nilienda hapo Kwangwa kliniki. Nimefika nimekuta bandani wamebeba kuku watatu, dume wawili, jike moja. Wameniachia kuku wanne. Ni hivyo tu.
Tumeanza kuchukuliana kuku. Juzi bibi mmoja wamemuibia unga ndani na sufuria, wamepita dirishani. Mi naomba mwenyekiti azingatie hiyo historia ya vifaa vya kuonyesha wizi, angalau tusaidie Songambele hapa. Tumeshindwa hadi kufuga kuku. Ukitoka kuku imeingia kwa jirani hairudi. Unga jamani, unga ndani, mtu anabeba unga na sufuria anapita dirishani. Naomba tukazie mwenyekiti, tupate hao watu wamezidi.